Elimu ndio ufunguo wa maisha, lakini tunachotaka kukijenga ni kwamba lazima tujali elimu, tujali afya, lakini pia tujali mifumo yetu ya dini. Hivyo vitu vitatu ndivyo vinasababisha tunakuwa na ubinadamu. Kwa ina maana elimu imepewa kipaumbele na serikali na sasa tumefika mahali pazuri. Ni vizuri pia nikawakumbusha jamani, tusifanye uwindaji haramu. Tukifanya uwindaji haramu, yapo mambo mengi ambayo tukiomba msaada kama watu ambao tuko karibu na mbuga inasababisha tusisaidike kwa urahisi. Kwa hiyo nawasisitiza sana jamani, zipo njia nyingi, ndio maana tunatafuta njia za kujitafutia kipato halali na ambacho sasa tutasaidiana na hifadhi, kwa sababu sisi tumezungukwa. Lakini sasa tukienda kule tukikuta kwamba sisi pamoja kwamba hifadhi imetuzunguka, lakini sisi ndio wawindaji haramu, sisi ndio wagomvi, inatusababishia mazingira magumu ya kusaidika. Kwa hiyo niwaombe sana jamani, tukiwa tunasimama hapa pia pamoja na mambo mengine, ni vizuri nikawakumbusha nyie ni ndugu zangu. Sasa sio kwamba tukienda tunakuta kwamba mazingira yanayofanywa labda Mbeya au kule Burigi au Tarangire ni mazingira tofauti na yale ambayo sisi wana Serengeti tunayafanya, pamoja na kwamba sisi ndo tumezunguka mbuga. Kwa hiyo mimi nawashauri tuzidi kupeana elimu juu ya uhifadhi, tuzidi kupeana elimu, tusifanye uwindaji, tuwe na ujirani mwema, ili huu ujirani mwema, yapo mambo sasa madogo madogo kama haya inakuwa rahisi kuyapata kwa sababu tayari tuna ujirani mwema.